Naam, watazamaji, kama vile ambavyo nilikuwa nimewafahamisha hapo awali ni kwamba sasa hivi kuna maandamano makubwa ambayo yanaendelea kushuhudiwa kule Githurai 45 karibu na barabara ya Thika Super Highway. Maelfu ya waandamanaji na wanabiashara kutoka Jubilee Market wamefurika hapa kwenye hii barabara ya Thika Super Highway na wameifunga tayari. Kama wewe ni msafiri mtazamaji wangu na ulikuwa ungependa kutumia ile barabara ya Thika Super Highway, sasa hivi usijaribu kupitia pale kwa sababu hakuna magari yoyote ambayo yanapita pale. Tafuta barabara ingine uweze kuitumia. Hapa hali ni mbaya, maandamano ni makubwa, maofisa wa polisi wanaendelea kuongezewa kwenye lile eneo la Githurai ili kukabiliana na hawa waandamanaji kutoka kwenye ile soko ya Jubilee. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo jioni ya leo, ambapo makabiliano ni makali sasa hivi kati ya maofisa wa polisi na wale waandamanaji kutoka Jubilee Market. Lakini kwanza watazamaji, na kuomba kama wewe ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ama hii video yetu iweze kufikia watazamaji wengi zaidi.
Sana soko mpya hadi wa leo huwa tunaifurahia juu ni maendeleo katika nini Githurai. Soko iliingiwa, kuna wenye waliingia na kuna wenye hawakupata soko, so kuna wengi bado tuko nje pale kwa makaratasi tunanyeshewa na bado tunangoja. Promise yenye tuliambiwa ni ya kwamba block 2 tunajengewa, na still wa governor Wamatangi, tunakupenda sana, ulitupromise block 2 na ndio tunaingoja sana. Tukangoja president wakati aliingia Mount Kenya, tulingoja sana Bwana Ruto awe amefika Githurai. Ruto hukufika Githurai, president tunakupenda. Tulikuwa tunangoja maendeleo yenye ungetuletea. Mahali ulienda uliacha maendeleo. Sisi tungehitaji maendeleo yetu tukiwa wanabiashara Githurai. Juzi tumeletewa notice ambapo hatujui tunaelekea wapi, na tumepewa 30 days tuwe tumeondoka, kila mtu mahali anafanyia kazi. Hatujui soko yetu ikigongwa hapa Githurai Jubilee tutaelekea wapi? Sisi tunataka gavana wetu Wamatangi ashuke huku Githurai. Tuko na shida, tumenyanyaswa kila wakati, tunaambiwa tutagongewa. Wamama hawalali, wanalala kwa vibanda, watoto tunalala nao kwa vibanda. Sasa sisi tunauliza, tumeletewa barua juzi, tujue atuelekee wapi? Tunahitaji usaidizi kutoka kwa gavana, akuje atuelezee kinapo, tuelewe kunaendelea aje, juu kuna wengine wameingia kwa soko, sisi wenye hatuna tutaelekea wapi? Tunahitaji gavana akuje atutetee. Our MP King'ara, tunakungoja ukuje utetee watu wa Githurai. Sisi notice tungengoja tupewe mkutano, hakuna mkutano tuliitwa. Sisi tuliletewa makaratasi na chief na barua yenyewe.
Watazamaji, kama vile ambavyo mmeweza kujionea, hivyo ndivyo hali ilivyo jioni ya leo, ambapo bado maandamano yanaendelea kushuhudiwa, shughuli za usafiri zimetatizika, biashara haziendelei kwa uzuri, wananchi wamejiepusha na lile eneo kwa sababu ni eneo ambalo huenda fujo ikatokea. Saa zingine wakati wa maandamano kama sasa hivi, kuna wale goons ambao wanachukua hiyo fursa na kuanza kuwaibia wananchi. Kwa hivyo mtazamaji, kama uko kwenye lile eneo la Githurai 45, itabidi ujiepushe sana na lile eneo la Jubilee Market na pia pale Thika Super Highway, kwa sababu hayo ndio maeneo ambayo yanashuhudiwa maandamano makubwa sasa hivi. Na watazamaji, haijulikani haya maandamano yatasitishwa lini, kwa sababu huenda yakashuhudiwa kesho na kesho kutwa, mpaka serikali iweze kuwasikiza na kushughulikia matakwa ya hawa wanabiashara kutoka pale Jubilee Market. Watazamaji, hii serikali ya Kenya Kwanza imekuwa ikilegea sana mpaka wananchi wenyewe wanaamua kuingia kwenye maandamano, ndiposa waone kana kwamba wataweza kushughulikiwa matakwa yao na serikali iache kuwabomolea maeneo yao ya biashara. Na pia watazamaji wangu, wananchi sasa hivi wamekuja kuchoshwa sana na hii serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu kila uchao serikali inaendelea kumdhulumu, kumfinyilia na kumnyanyasa mwananchi wa kawaida. Yule mwanabiashara mdogo, mama mboga, mtu wa bodaboda, wao sasa hivi ndio wapo taabani, kwa sababu kila uchao unaona vile ambavyo wanafurushwa kutoka sehemu ambazo wanazifanyia kazi. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini msiende mbali, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.